Mtazamaji, karibu tena na tunaomba radhi kwa kuwa tumeweza kuchelewesha makala hayo ya vitambi vya NYS. Kulikuwa na tatizo kidogo, lakini hivi sasa basi tutakuwa tunakuletea makala hayo. Sakata ya ubadhirifu ya mali ya umma imewaacha Wakenya wengi na maswali kuliko majibu. Washukiwa wakuu katika ufujaji wa fedha katika taasisi ya idara kwa vijana ya NYS haijatambuliwa kikamilifu mbele ya Wakenya wanaolipa ushuru. Je, fedha za NYS ziliibwa kivipi? Hussein Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Wama wenye walikuwa wenye wanaenda kujiuza waliacha kujiuza, wakiingia NYS wakijua wanapewa after the end of the week wanapewa mshahara yao. So ilikam na force ingine ilikuwa mzuri.
Ilianza kama ndoto iliyo na maono si haba, ndoto ya kubadili taswira ya vijana katika mitaa, mabanda na maeneo mbalimbali katika taifa la Kenya. Lakini muda si muda, ndoto hiyo ikasalia kuwa jinamizi lililoteka nyara Wakenya wasio na hatia na kuacha kuzongwa na mawazo kuhusu mustakabali wao.
Hii NYS inafaa ikae tu. Juu the more inasimamanga hivi, the more sasa mtaa inaharibika mbaya. Wizi inakuwa juu, wasee wanaibiwa. Juu unajua sasa tumezoeshwa, hii ni kama drug. NYS ni kama cocaine sasa. Tumezoea kuinhale. Sasa ikisimama ndio hivyo.
Taasisi ya Kitaifa ya Huduma za Vijana NYS ilitazamiwa kuwa nyota na mwamko mpya katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Lakini sasa nyota hiyo imesalia kuwa kitendawili isiyo na umuhimu wowote. Fedha za kukidhi mahitaji ya Wakenya zikisalia mikononi na mifukoni mwa watu fulani, na licha ya madai tofauti kutolewa, uchunguzi kutekelezwa na hati ya kiapo kutolewa, yote yamesalia kuwa kurasa za riwaya ya sakata ya ubadhirifu wa mali za umma.
Wale wanakuja kwa jukwaa rasmi na kuna wale
Mbiu ya mgambo ilipigwa kwa wote, Rais Uhuru Kenyatta akiongoza kampeni za kuwarai wa Kenya. Taasisi ya Kitaifa ya Huduma kwa Vijana NYS ikapata idadi maradufu ya makurutu. Sio hayo tu, fedha zaidi kutoka hazina ya kitaifa ikaongezwa kwa Wizara ya Ugatuzi na Mipango Maalum. Safari ya mradi wa NYS ikaanza katika maeneo mbalimbali nchini. Serikali ya Jubilee ikionekana kufufua imani na matumaini ya wengi wa Wakenya maskini.
Siwacha nisikize hizi zinabamba.
Mtaa wa mabanda wa Kibera ukionekana kuwa kitovu cha mabadiliko hayo ya taasisi ya NYS. Dau ya wengi hapa ilikuwa imezama.
Naitwa Jabir Boge na mimi ni naibu mwenyekiti wa hii group.
Tunampata Jabir Boge, mzaliwa wa mtaa huu wa Kibera, alikuwa ashafunga ukurasa wa matumaini hadi uzinduzi wa mradi wa NYS.
Gava ikatupata kama tushajipanga group, wakatuletea project 2014, it was on 2014 December. Tukaanza kwanza ku construction ya macho. Baada ya hizo choo tukajenga hii nini nyumba unaiona, alafu tukaletewa macontainer za samaki. Sasa baada ya hapo ndio tulianza kuadvertise nini, tukaanza kuambia majirani wetu tunauza samaki nini. Walikuwa wanazinunua nunua mara ya kwanza.
Ujenzi wa vyoo katika eneo hili ulionekana kuwapa wakazi hawa fikra zaidi. Ufugaji wa samaki.
Wakawa wanatuleteaga maji. Ilikuwa every per week mara tatu, maji unaletewa mara tatu per week. Sasa kuanzia kazi tu isimame tu, maji si wenyewe tunajitegemea. Uzuri tuko na kisima hapo, sasa tunachukua maji kama hii ndo kadhaa ndo 10 hivi tunamwaga. Uzuri samaki ni masurvive sasa. Na hiyo maji tu iko na inatusaidia tusukuma sukuma na masiku. Chakula tunanunulia omena, ndio tunazipatia zinakula.
Na kama wasemavyo, asifuye mvua imemnyea. Eneo hili awali lilikuwa na samaki wadogo takriban 100 wakati wa uzinduzi, uzinduzi ambao ulionekana kutokuwa na mpangilio wala fikra ya mustakabali.
Alafu gava pia walikuwa wanatuleteaga food, walikuwa wanatuletea madaktari kuja kuona hizo masamaki, lakini tangu tukafika mahali kazi ikasimama, bahati mbaya kazi ikasimama. Sasa tangu hiyo siku gava hajaituletea hizo vitu kama hizo. Na hapo hapo wametuelezea pale tunaweza pata access ya vitu kama chakula ya samaki, Ama madaktari kuja kuona hizo samaki.
Jabir anatueleza kuwa maafisa wa serikali baada ya muda wakawa hawafiki kuwatazama samaki hawa kama ilivyokuwa ada, na pia kuangalia shughuli nzima ya mradi huu wa samaki. Sio hayo tu, hata mifereji ilikauka. Muda si muda mradi mzima ukakwama. Dimbwi la samaki lilosalia katika eneo hili lina samaki chini ya 50. Ufugaji huu wa samaki ndio mradi wa mwisho ambao ulikuwa chini ya mwamvuli wa taasisi ya NYS. Kwa Jabir na wenzake wakasalia na ule msemo wa heri ya mrama kuliko ya kuzama.
Sisi kwa tumeamua hizo samaki zikiisha tuanze kufuga kuku wa kienyeji. Hiyo ndio kilikuwa tumeamua. Juu saa hii yenyewe access hata hizo samaki ndio zikinunuliwa zote ziishi. Hatujui pale tunaweza kununua zingine. Sasa tulikuwa tumeamua tuweke tu kuku. Kuku tunajua tuko na watu wetu huko tunaweza uzia mayai ama jirani wetu anaweza nunua kuku. Sasa kuku tuko na idea mingi kuhusu kuku, si kama samaki. Samaki mara ya kwanza walituambia watatupeleka mpaka class ya kuhusu hizo samaki, lakini hawakuwahi kutupeleka hiyo class.
Maisha ya wengi wa wakazi mjini Kibera yakaanza kuchukua mkono mpya. Hapo awali mtaa huu wa mabanda uligawanywa katika sekta tofauti, kila sekta ikiwa na zaidi ya Wakenya 200. Baada ya ujenzi na shughuli za usafi mtaani humo, vijana hao wangelipwa kila wiki, huku sehemu ya fedha zikiwa katika hifadhi ya akiba waliofungua. Katika eneo la Soweto
Jina mtaa niitanga Kamwana. Mimi ni youth leader Soweto East. Tumetoka mbali na hawa wasee mbali sana. Ndio maana nimepewa hiyo.
tunampata Stanley Njoroge. Njoroge ni kiongozi wa vijana katika sekta hii na amejawa na wasiwasi chungu nzima. Idadi ya wengi wa vijana wasio na ajira imeongezeka.
Tulikuwa watu 225, but sasa ukipata the real sense yenye tunafanya tuko less than 120. Unaona? Hao wengine wote wako nje. Wako nje kwa sababu gani? Walifanya biometric but wanasemekana hawakuonekana kwa data. Since platoon mwenye wanafaa kwa in charge haizi lipa watu wenye hawajawekwa kwa nini? Kwa data kulingana na sheria yao pia. Tumejaribu kupush, haijakuwa through. Unapata sasa village kai yetu mwenye alifanya biometric hajatokea kwa data, ako nje ya kazi. Yet si makosa yake, alifanya na akaconfirmiwa kila kitu, but kwenda huko zime backfire. The thing yenye mimi naona hapo system ndio iliwa let down.
Kwa muda eneo hili la Soweto lilikuwa kimya, uhalifu ukididimia, lakini sasa mambo yamebadilika.
Bunduki zimejaa mtaa yenyewe imekuwa sasa saa hii kwanza ukisema wewe ni wa Soweto saa hii na kuna rasiwa vilivyo. Kwa sababu wanaona Kibera hakuna kitu mzuri inaweza toka. Kibera hakuna mtoto mzuri anaweza toka. Ukienda hata town upatikane na kanju ushike useme wewe ni Kibera, uta regret kwa nini ulizaliwa hiyo Kibera.
Upande wa pili, katika afisi za serikali mjini, mvutano ukazidi kutokota kuhusu sakata iliyokuwa ikiibuka. Maafisa wa serikali wakabadili orodha ya majina ya wafanyakazi hapa Kibera. Hadi kwa sasa haijulikani ni kwa nini wengi wa vijana bado walilipwa, pamoja na kuwa hakuna shughuli na hata mifereji ilikuwa imekauka.
Wanaona ni kama sisi tuko ma leaders wenye tuko hapa ni self interested. Cause boy wangu wa mtaa amebaki nje, mimi niko ndani. Unadhani hiyo pesa iko na furaha? Haina furaha. Cause tunaikula na boy analia kwa anasema hao ndio wanakula, sisi hatukuli. Na si furaha yangu, ni furaha yangu hata tufanye watu wote tugawane mia mia. Kila mtu atakula kuliko mimi nikule 500 ama nikule 400, alafu after hapo nianze kuombwa ngapi? 50 50 na hao vijana. Utapata nimebaki tu after the end of the day nimebaki na ile 50.
Sakata ya ubadhirifu wa mali ya umma ilizidi kudhihirika katika sekta tofauti katika mtaa huu wa mabanda wa Kibera. Furaha na matumaini ya Wakenya maskini ikasalia kuwa karaha na matatizo tele.
Mi ni NYS cohort. Mi ni mfanyikazi wa NYS yani.
Abbas Mohamed alikuwa kibarua katika taasisi ya NYS ilipoanza. Sasa yeye ni mratibu wa vijana hapa Kibera. Anatueleza kuwa baada ya uzinduzi mambo yalibadilika.
Ilikuwaga poa venye hii roli za NYS zilikuwa zikipita, at least zilikuwa zinachukua, lakini siku hizi kuna delay kiasi. Nini ndio inatusaidia hawa Nairobi County, hiyo Kidero, hao ndio wanatusaidia na hiyo story ya takataka. Alafu hii area yetu yote hivi tuko na collection point moja ya hizi takataka zote, na huko pia kuna youth group imeshika, ni sisi bado, lakini ni Caribbean. Sasa pia ukipeleka huko Ukipeleka in bulk, so unaona inakuwa in concern, lazima pia utalipa. Unaona?
Mamia ya Wakenya waliotegemea ajira ya NYS wamesalia kutokuwa na mbele wala nyuma. Gari la maskini limefika, halisongi tena. Matajiri sasa wanalia kivulini, huku maskini akiendelea kuchumia juani.
Juu baada ya NYS kuenda, so unaona hapa ndo inakaa ndo the final part yenye walikuwa wanafikia. Kumaanisha tu kwa in concern sana. Tulifika, wakitufikia ndio ilifika ile story ya hizi mambo mingi nini. Unaona hata balcony haikuisha. Hii area yetu hakumaliza. Sasa vitu mingi tuliachwa pending. Hata kiasi kuna vitu zenye hazijamalizwa huko. Sasa hizi ile pale tuliachwa ndo at least tunajaribu kuji uplift kiasi.
Je, chimbuko la sakata hii ni ipi? Sakata ya ubadhirifu wa mali ya Wakenya katika idara ya NYS ilichangiwa na mpango maalum wa kiteknolojia na njia mojawapo ya kuratibu fedha maarufu IFMIS.
This integrated financial management information system that now gives us an opportunity to do procure to pay will eliminate gatekeepers and brokers and middlemen, people who have made government procurement a nightmare.
IFMIS ilikuwa mojawapo ya taratibu za malipo ya fedha kupitia wizara mbalimbali katika njia ya kielektroniki. Lakini tamaa ya baadhi ya maafisa wa serikali iliwaacha Wakenya fukara kuwa fakiri zaidi, huku wizi wa mamilioni ya fedha ukishuhudiwa. Kati ya mwezi wa Julai na Agosti mwaka wa 2013, wengi wa maafisa wa serikali walichelewa kupata mishahara yao ya kila mwezi. Wengi walieleza kuwa serikali haikuwa na pesa. Hata hivyo, meza ya uchunguzi ya KTN sasa imebaini kuwa kuchelewa kwa mishahara ya wafanyakazi wa umma ilifuatia suala la wataalam kujaribu kuboresha mfumo huo wa IFMIS. Hata hivyo, kulikuwa na changamoto kubwa sana. Punde tu taratibu ya kuboresha ilipoanza, kila kitu kilipotea. Njia ya kuratibu mfumo huo ulikuwa tu ni neno la kificho au ukipenda password. Hii ikawa ndio njia rahisi ya walaghai kuingia katika mfumo huo, mfumo ambao una akaunti za benki za Wakenya na hata kampuni tofauti. Wakenya walieleza kuwa fedha zilizoibwa katika taasisi ya NYS zilikuwa shilingi milioni 791. Lakini sasa uchunguzi wetu umebaini zaidi ya bilioni 2 iliyoibiwa kutoka kwa Wakenya wa mitaa mabanda. Mfumo huo wa IFMIS ulikuwa katika makao makuu ya taasisi ya NYS, huku maafisa wakuu wa Wizara ya Fedha na Hazina ya Kitaifa wakiwa na uwezo wa kutumia mfumo huo. Ujio wa aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Mumbi Waiguru ulionekana kuibua hisia zaidi. Katika mkutano wa habari alidai kuwa shilingi milioni 791 zilikuwa zimeibiwa kupitia mfumo ambao serikali ilitengeneza.
There was a conspiracy to defraud NYS 695,400,000 in respect of committed disputed transactions.
At the initial stages, when whatever you key in, you cannot come back later and try to change or to alter, or somebody else cannot come and alter what you did initially with the IFMIS system.
Matapeli kupitia usaidizi wa maafisa wa Wizara ya Ugatuzi kwa haraka walisajili kampuni mpya huku wakilipwa fedha zaidi. Hii ni kabla hata msajili wa kampuni kuhakikisha kampuni hizo ziko sawa. Upande wa pili, katika mitaa ya mabanda, vijana hao walilipwa shilingi 400 huku fedha zaidi zikienda kwa akiba zao. Lakini uchunguzi wetu umebaini kuwa mamia ya vijana wasiojulikana na ambao hawakufanya kazi yoyote pia walilipwa. Isitoshe, maafisa hao wa taasisi ya NYS walifungua akaunti na benki moja mjini bila idhini ya katibu wa hazina ya kitaifa nchini ambaye pesa zilipitia kwake, na baadaye vijana hao wakalipwa kupitia kampuni moja ya simu. Sasa imebainika kuwa shilingi milioni 240 zaidi ilipwa kwa vijana hao wa aina tofauti. Wa kwanza walikuwa vijana waliokuwa na vitambulisho vya kitaifa, wao walilipwa shilingi milioni 19. Vijana waliokuwa na simu zilizofanana walilipwa zaidi ya shilingi milioni 19, huku fedha zaidi zikilipwa kwa vijana waliofanya kazi ya ziada. Na kama wasemavyo, mwizi haibi mara moja. Wizi wa mali ya umma haukusita. Mwaka mmoja baadaye, Septemba mwaka 2015, zaidi ya shilingi milioni 3 zilipwa kwa vijana 87,000 humu nchini.
Asilimia 30 ya pesa hizo zikiwa ni milioni 952 zilibaki katika akiba ya vijana hao, lakini ni shilingi milioni 300 tu iliyofika katika akiba za vijana 57, huku fedha zilizosalia zikitarajiwa kufika katika akaunti za NYS. Lakini sasa licha yote hayo, imebainika kuwa ni shilingi milioni 31 tu iliyo katika benki. Wizara ya Ugatuzi kwa upande wao wanasema kuwa fedha hizo zilichukuliwa ndizo ziwalipe marupurupu wafanyakazi wa Kibera, Lamu na miradi mingine ya maji nchini. Pesa hizo zilirudishwa lakini katika akaunti ya benki mpya iliyofunguliwa miezi 5 baadaye. Hadi kwa sasa haijulikani iwapo fedha ambazo vijana hao waliweka akiba katika hazina ya NYS zingali katika hazina hiyo ama zilifujwa. Haya yakijiri, aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru alionekana kupata utetezi kutoka kwa serikali.
If you're doing nothing, no one will complain about you. People who work generally, people who can show results generally, get a little more targeted than people who don't show results. It's a general trend.
Lakini juhudi za serikali hazingeondoa kudura, kwani tayari mamilioni ya fedha yaliingia mifukoni mwa watu wafisadi. Afisa aliyesimamia ugavi katika mradi wa NYS Kibera, Jane Wangechi, alitueleza kuwa awali mradi huo ulikuwa shwari, lakini masaibu yaliandama na kuacha mradi huo ukining'inia.
Okay, we did not have something concrete that we were going to do one thing, because we were given like now a blank check. When we go to Kibera, you are going to do slum upgrading. But in that slum grading, we did not have specifically what we were to do, because initially we started by cleaning, and then we came up with now the ablution blocks.
Mchezo wa karata ulijiri, ununuzi hewa ulifanyika, huku maafisa wakuu katika wizara wakilazimishwa kuwalipa watu fulani. Kulingana na Jane Wangechi, kuna wakati walipata simu kutoka kwa maafisa wakuu katika serikali wakilazimishwa kulipa fedha, njia ambayo si halali.
In Kibera, I was receiving materials being delivered by NYS lorries. So from the CS office, they are the ones who are arranging, and they are the ones who made that possible. They are the ones who allocated those lorries to be coming to Kibera, now on behalf of the supplier. And my different, they did not have the number plates.
Na ikawa vigumu kujua ni nani aliyepewa kandarasi na kutofautisha kati ya wafanyakazi wa wizara na wale wengine.
Some people who are not civil servants. And I remember on 3 occasions when they came to me directly, some of them, they wanted to be working with me where I was working. And then I told them we cannot work where I was, for one, because of the regulations, the government regulations. These people are interfering because they were saying that we don't have time. They want the goods to be delivered to the user directly. So you see now when things go direct, you don't see them, you don't receive them, and now you cannot account for them.
Huku mirindimo hii ya ufujaji wa fedha za umma ikiendelea, alionekana kufaidi zaidi na fedha za taasisi ya NYS ni Josephine Irungu Kafura. Kafura alikuwa na kampuni 20 bila hata mfanyakazi mmoja na kuweza kufuja fedha za umma takriban bilioni 1. Hii ni kufuatia ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali. Tuhuma za yeye kufika katika benki za Kenya na kuweza kutoa mamilioni ya fedha ziliwacha wengi na maswali si haba. Je, fedha hizo zilitolewa vipi? Josephine Kafura aliweza kutoa mamilioni ya fedha katika benki tofauti na pia kuweza kutembea nazo bila wahaka wowote. Taratibu za mfumo wa IFMIS ni kuwa kabla ya benki haijamlipa mteja yote, ingewabidi wao kupiga simu. Swali ni je, kama simu zilipigwa, ni nani aliidhinisha malipo hayo? Huku macho yote yakimwangazia Kafura, alipata mwito na kufika katika afisi za tume za maadili na kukabili ufisadi EACC na baadaye katika kamati ya PAC bungeni.
And did you have any other owners apart from yourself?
I was a sole proprietor of the businesses.
All the 20 businesses?
Yes, Chair.
How were you able to run 20 businesses, Josephine Kafura?
All the cash withdrawal that I made was to pay for the materials which were being delivered to the site.
Just demonstrate how this you carried to what point, because then the forensic expert would assist us through the CCTV on somebody carrying 4 bags also to a taxi, or whether this money was carried to the next bank. That is the bit I would like to get clearly from you.
Please.
And the money will be carried using bags. And then
Without security?
Sorry?
The money could be carried using bags, yes.
Chair, this is not a laughing matter.
How many bags can carry 52 million?
Chair.
Even Josephine can laugh that statement knowingly that I'm just lying. Carrying 52 million shillings in bags, how do you carry? What is the mode of transport?
Madam, you want to tell me the suppliers don't have an account? Do you know even the smallest businessmen in Kenya today, men and women, do have accounts? Why are you transporting 52,000 in a bag? 52 million in a bag, and you're saying you are carrying it alone to the quarry. Do you know today if I withdrew 1 million, and it's very hard for me to get it, I'll be very scared.
You'll be scared.
She may be experienced, Chair.
Kafura alionekana mwingi wa mawazo. Semi alizotoa zitikisa kope hata zaidi. Alisema hakumbuki ni nani aliyempa pesa hizo, pesa ambazo wakati mmoja alifika katika chimbo la mawe na shilingi milioni 8 akidai zilikuwa za kulipa wafanyakazi hao.
I'm not taking anyone for granted.
You are.
I appeared here. I did not steal any money. And
And how much tax did you pay on this? And where is the proof? How much tax did you pay on this money and where is the proof? Have you ever filed returns to KRA?
No proof to that, Chair.
Have you ever filed returns to the Kenya Revenue Authority? Please, please let her answer. Have you ever filed returns to the Kenya Revenue Authority?
I was in the process of doing.
No, no, no. Have you ever filed returns? It's a yes or no answer. Have you ever filed returns to the Kenya Revenue Authority?
No, Chair.
Pwagu akaonekana kupata pwaguzi. Kila mmoja sasa aliibua mbinu za kufuja mali za umma katika taasisi ya NYS. Kwa mfano, barabara moja mtaani Kibera ingegharimu serikali shilingi milioni 79, lakini wafisadi waliongeza sufuri. Sakata hii ya NYS ikaonekana kuchukua mkono mpya, kila mmoja akionekana kutoa semi za utetezi. Aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru alisema kuna mpango wa wizi wa fedha, usemi huo ukikinzana na ule wa awali kwa wizara yake ilikuwa imezuia wizi. Afisa mkuu katika idara ya NYS ambaye ni naibu mkurugenzi wa NYS Adan Harake naye akasema kuwa nywila au kipenda password yake imedukuliwa. Alidai kuwa hiyo ndiyo iliyotumiwa kuiba takriban shilingi milioni 791 pesa za Mkenya mlipa kodi.
Because of the loss of the money, which clearly shows in the system that I am the one who have approved in the IFMIS system. And the audit clearly showed that it was done by another person. All these goodies were there because I was being coerced not to follow up this issue.
When Mr. Harake claimed that his password was stolen, we wrote the statements, and then later our computers were taken. They went for forensic auditing, and then we were told later that nothing wrong was found on our computers, but they were never brought back.
Well, it's very easy to steal, really. I don't want to call it stealing. It's somebody who has that password is the one who is giving access to that password. I mean, you're not supposed to write down your password. You're supposed to really memorize it. If you write it down, keep it in a safe. So when you tell me somebody has stolen your password, it means you really gave out that password. It's a security requirement. You cannot lose a password. If you lose a password, you are actually careless. So anybody who says my password was stolen, really, they should explain how it was stolen.
Huku kashfa hii ikiendelea kutokota na kuzidi kuibua hisia, idara ya ujasusi nchini CID ilianza uchunguzi, huku maafisa wakuu wakiitwa katika makao makuu na baadaye wakapendekeza kuondolewa kwa baadhi ya maafisa wakuu. Na hapo nyumba za washukiwa zikaanza kuviziwa. Tuhuma za maafisa wa polisi kuiba kutoka kwa washukiwa hao zikijiri. Hati ya kiapo ya Josephine Kafura ikionekana kuwa upeo wa masuala haya, akidai kuwa Anne Waiguru ndiye aliyemtaka kulipa pesa hizo, kila mmoja akizuka na sehemu zake kuhusu swala zima.
Wakenya wakisalia na maswali mengi kuliko majibu, huku wakidai uwajibikaji. Macho yote yakiangazia tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC. Mwenyekiti wake akitarajiwa kuliokoa jahazi hili kutozama, lakini pia yeye alikuwa ndani ya jahazi lilo hilo. Kampuni yake ilikuwa imelipwa mamilioni ya pesa kutoka taasisi ya NYS. Awali Philip Kinisu alidai kuwa alikuwa amejiuzulu kutoka kampuni hiyo wakati ambapo zabuni ilikuwa imetolewa.
To mislead a whole chair and a whole committee when we met you.
Mr. Chairman, those are the records which I had available to me at the time.
Yeah.
The company has moved premises and we have now got all the documents which I have presented.
What you showed me in defense of the fact that you are director as at that time was a purported resignation that appeared to have been in 2008. And that's why we believed you.
The returns which activated my reappointment to the board were not in my possession at the time I spoke to you.
Sio hayo tu, madai ya ufujaji wa pesa ambazo si halali pia yalijiri. Shirika lisilo la serikali African Population and Research Center APHRC ilidaiwa kuhusika swala zima, huku mwenyekiti wake akiwa Philip Kinisu.
For me, I will look forward to continue to work with him because he brings a great, incredible wisdom and guidance to us as an organization, as board chair. Again, we cannot and we should not get to conclusions based on allegations that has not been substantiated. So if there are, we have within our board manuals codes of conduct. If somebody has been convicted of a criminal offense, then they have to step down.
Mahakamani walifika, mashtaka yakiwa utumizi mbaya wa afisi zao wala sio ufisadi. Tume ya EACC iliandika barua kwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Kinyua na kusema kuwa Anne Mumbi Waiguru hana mashtaka ya kujibu kutokana na kashfa hiyo, kashfa ambayo imewacha wengi wa Wakenya wakidai haki ya mali ya umma iliyofujwa, mali ambayo mjini Kibera na miji mbalimbali nchini, miradi iliyoanzishwa na Wizara ya Ugatuzi ikionekana kuwa miradi isiyo na mbele wala nyuma. Ufugaji wa samaki kwa mfano, kwa sasa umesalia tu kuwa riwaya katika sakata ya NYS. Unapotembea mji wa Kibera ni dhahiri kuwa wakati mmoja kulikuwa na shughuli. Miaka mitatu baadaye, maisha ya wengi wa wakazi maskini katika maeneo haya yakionekana kuzamishwa na vitambi vya maafisa wakuu katika idara ya NYS. Taswira ya walalahoi kuishi chini ya kivuli cha walalahai.
The common man understanding of fighting corruption lies around enforcement of law, especially investigating, arresting, arraigning in court, and probably jailing. This is usually a process, and this is a process which has various stakeholders. So we belong to one section of it, and probably the most important section of bringing the matter up. Once it goes to the DPP and us, and after that going to court, all those become other processes.
Hadi kwa sasa serikali inasema kuwa mradi wa taasisi ya kitaifa ya huduma za vijana NYS bado inaendelea na kuwa wanaongeza fedha zaidi katika miradi hizo. Lakini kwa wengi wa Wakenya, imani na matumaini imedidimia. Je, haki itapatikana kwa wizi wa mamilioni ya fedha zilizoibiwa? Je, itafika wakati ambapo haki ya fukara wa duniani na ile ya tajiri zitakuwa sawa? Wakenya maskini watakimbilia wapi iwapo mahakama itawacha pweke bila matarajio? Macho yote kwa sasa yanaangazia serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Je, haya yatasalia kuwa maswali ya balagha au kurasa za hadithi ya wizi wa milioni ya fedha katika taasisi ya NYS? Hussein Mohamed, KTN News, makala maalum, vitambi vya NYS.